Shoprite.
Habari hii inatokea mkoani Kilimanjaro. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumbe Babas. Mwenyekiti wa halmashauri ya Moshi Vijijini Mheshimiwa Morris Makoyi amefunga rasmi mashindano ya ligi ya mchezo wa mpira wa miguu ya Waziri Cup iliyoandaliwa na diwani wa kata ya Arusha Chini katika kata yake. Mheshimiwa Makoyi alikuwa ndiye mgeni rasmi katika mashindano hayo pamoja na kukabidhi zawadi ya ng'ombe kwa bingwa mashindano hayo, mbuzi wawili kwa mshindi wa pili na mbuzi mmoja kwa mshindi wa tatu na zawadi nyingine. Alieleza kuwa mchezo wa mpira wa miguu hivi sasa ni ajira inayolipa na kueleza adhima ya kuanzisha mashindano ya ligi ya mpira katika kata zote za halmashauri hiyo ili kutoa nafasi kwa vijana kuonyesha vipaji vyao. Hapa ni baada ya kumalizika kwa fainali ambapo waratibu walitoa taarifa ya michuano hiyo, kisha diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Renadi Waziri alimkaribisha Mheshimiwa Makoyi ili apate kuzungumza na watu waliojitokeza kwa ajili ya kushuhudia kufungwa kwa ligi hiyo.
Mashindano ya Waziri Cup ni mashindano ya kwanza kuanzishwa mwaka huu 2023 na mashindano haya yameanzishwa na diwani Leonard Waziri Mkakanzi. Tunatoa shukrani za dhati kwa waheshimiwa diwani wa kata hii ya Arusha Chini kwa uthubutu wake wa kuamua kuanzisha mashindano haya. Pia tunatoa shukrani kwa kampuni ya TPC kupitia mkuu wa idara ya rasilimali watu Miss Gladys, Mheshimiwa, pamoja na afisa mafunzo ustawi Mr. Boniface Mambaya kwa ushirikiano wake katika kufanikisha mashindano haya mwaka 2023. Kamati inatoa shukrani za dhati kwa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Kilimanjaro KRFA na chama cha mpira wilaya Moshi MDRFA kwa kutupa kibali cha kuendesha mashindano haya. Shukrani za kipekee pia ziende kwa chama cha waamuzi kwa ushirikiano wao kwa kutupa waamuzi bora kipindi chote cha mashindano. Kamati pia inatoa shukrani kwa kitengo cha ulinzi na usalama kutoka kampuni ya TPC, kituo cha polisi kata ya Arusha Chini, kwa habari vilivyohusika kutoa taarifa kuhusiana na mashindano haya. Mashindano haya mwaka huu tulianza tarehe 6 mwezi wa pili 2023 na yalishirikisha vijiji 10, yalihakikisha vijiji 14 ambavyo ni Samanga, Kempwei, Newland, Kempusi, uwanja wa ndege, Langasani Sekondari, Kirungu, Langasani Mashariki, Redstone, Kikavu, Mikocheni A, Mikocheni B pamoja na Kirungu, Fongageti, Kiungi, Bwawani, Chemchem, CCVFC. Na leo tarehe 12 mwezi wa 3 2023 timu ya kijiji cha Kempusi na Langasani Mashariki wanacheza fainali. Kamati ya mashindano ya mwaka huu inatoa pongezi kwa timu zote zilizoshiriki, hasa timu zilizoonyesha mchezo wa ungwana na nidhamu wakati wote wa mashindano haya. Kamati inatoa rai kwa mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa furaha, pia inajenga mahusiano mazuri na kuimarisha afya zetu, pia na michezo ni ajira. Kamati inawakumbusha kufuata na kuheshimu kanuni za mashindano na sheria zinazoongoza kwenye mchezo huu wa mpira wa miguu. Zawadi kwa washindi mbalimbali. Mfungaji wetu bora katika ligi yetu pendwa tunaye kijana Benson Fidelis Mikocheni, anatoka Mikocheni FC, anaitwa Benson. Sijajua hapo wanakuja.
Mheshimiwa mgeni rasmi, natamani kabla hujaanza kutoa zawadi ambazo ziko mbele yetu na ni nyingi, ili usije ukafika mahali ukahairisha, nikuombe utumie muda utakaoona inafaa uzungumze kwa hadhira hii. Baada ya hapo nitakuruhusu kwa heshima kubwa nikukabidhi zawadi zilizopo mbele yetu, uanze kutoa kwa mshindi mmoja ama kwa mstahili mmoja hadi mwingine.
CCM hoye! CCM hoye! Ndugu zangu waheshimiwa madiwani mliofika hapa, natambua uwepo wenu. Naona mwenye Suba Macha, diwani wa Moshi Mashariki, yuko diwani Mary Msoka, diwani wa kata ya Uru Kaskazini, yuko Mheshimiwa Mbando Senior Boma, diwani wa kata ya Kibosho Kati, yuko Mti Mrefu, diwani wa kata ya Mbokomu, yuko diwani wa kata ya Marangu Mashariki, Kiremwa Kusini, na wote madiwani wetu wa viti maalum wa Mamlai, Aurelia, Nimeona pia Delfina Temba, nimeona Irene Mariki, Mbwambo, Gladness, nimeona pia dada yangu Fabiola Masawe kutoka kule Kibosho Magharibi, nilimwona pia Prosper Masawe, diwani wa kata ya Kibosho Magharibi, nilimwona Mkami, diwani wa kata ya Urushimbwe. Umeenea. Mheshimiwa Waziri ana jeshi kubwa sana nyuma yake, kwa hiyo mpigieni makofi kidogo. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa ambayo umefanya hapa Arusha chini. Nadhani tangu tumeanza kupafahamu hapajawahi kuwa na ligi yenye nguvu, yenye mvuto na iliyoweza kukusanya watu wengi kama hii bila shaka. Kwa hiyo tunakupongeza sana, tunakutia moyo ili wazo liendelee, ligi hiyo endelevu, na naamini madiwani wote walioko nyuma yako hapa, kila mmoja atatoka na cha kwake hapa kwa ajili ya kuhakikisha ligi inaendelea. Mpira unalipa kuliko siasa, si ndio? Mpira unalipa kuliko siasa. Kuna wale ambao wanafahamu habari za Feisal wa Yanga, malumbano wanayoendesha mamilioni, na maana kwamba kama ni mwanasiasa saa hizi inawezekana shida imeshaanza, lakini kwa sababu mpira unalipa sasa hivi, ina maana anaweza akalipa au akalipwa na maisha yakaendelea. Kwa hiyo niwatie moyo wala ambao mmepata magoli mawili, nyinyi ni washindi sawa, ongezeni bidii, msiende kubweteka. Wala ambao mmepata nafasi ya pili, tumeona jitihada zenu uwanjani zilikuwa jitihada kubwa sana, lakini bahati leo haikuwa ya kwenu. Kwa hiyo niwaombe, niwatie moyo, wala msifadhaike. Niwaombe msife moyo. Zile timu nyingine ambazo zimeshiriki zikiwamo zile za wadada ambao walitangulia, kwa kweli wameonyesha kandanda safi, na tunawafikiria kama halmashauri kuona jinsi ya kusaidiana nao ili waweze kuendeleza vipaji vyao. Arusha chini oye! Kwa baada ya kusema maneno hayo, jamani, nashukuru sana kwa heshima ambayo nimepewa hapa ya kuja kufunga ligi hii. Najua wako viongozi wengi, lakini Mheshimiwa Waziri na timu yako mmeona ni muhimu mualike mwenyekiti wa halmashauri ili aje afunge ligi hii. Lakini nauona ujumbe ndani ya kuja kufunga mafunzo haya. Ujumbe naouona ni kwamba ili zoezi linatakiwa liendelee kwa halmashauri nzima, kwamba sasa kata zote 32 tutengeneze utaratibu, waje wajifunze hapa Arusha chini.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.